Jina langu ni Prince-Ema na hii ni Serengeti TV. Katika mwendelezo wa kupambana na kupinga ukatili nchini Tanzania, mkurugenzi wa Hope for Girls and Women Tanzania amezindua klabu ya kupinga ukatili wa kijinsia shule ya sekondari Kiabakari mkoani Mara. Ungana nami katika kufuatilia tukio hili. Jina langu ni Prince-Ema.
Nataka niseme serikali ya Mama Samia iko mstari wa mbele kuhakikisha kwamba inapingana na ukatili wa kijinsia kwa vijana wa kike na kwa vijana wa kiume. Tumezoea tukisema ukatili wa kijinsia unafanyika kwa watoto wa kike peke yake. La hasha. Sasa hivi umegeuka na upande wa pili ni kwa watoto wa kiume. Na nyie watoto wa kiume naomba mnisikilize vizuri ili muweze kuelewa. Ukatili huu ni mbaya sana. Kuna vitendo vya kulawiti watoto wa kiume vipo vinafanyika. Naomba mnisikilize, hauna haki ya kufanyiwa vitendo hivyo. Una nafasi ya kutoa taarifa ili uweze kusaidiwa. Kwa hiyo naomba msizemee. Nimeona uchangamfu sana kwa watoto wetu wa kike ambao wako tayari kusimama na kujitetea na kutetea haki zao za msingi, na ndio maana tunaona katika klabu ni wengi kweli kweli. Makofi kwao. Ningependa kwanza kabisa tukutane mara kwa mara, lakini cha pili, sisi Nyumba Salama tuko tayari kama wadau wenu kuhakikisha kwamba tunashirikiana na ninyi katika njia moja ama nyingine kuhakikisha elimu inaendelea mbele. Kwa maana tukifahamu ratiba, basi tutakuwa tunashiriki katika vikao vyenu au katika zile siku ambazo mikutano inafanyika ya kupinga ya klabu pamoja na wanafunzi ama pamoja na wazazi. Na ningeomba kama inawezekana, wazazi na walezi wanapokuwa na mnapowaita katika mkutano hapa shule, basi klabu ipate nafasi ya kutoa elimu kupitia nyimbo, itoe elimu kupitia maigizo, itoe elimu kupitia shuhuda, ili wale wazazi na walezi waweze kufahamu watoto wao wanasema nini. Shule salama.
Mi mama hapana, kwani wewe kweli hawezi kukaa na baba kuongea naye? Mmekataa kunipeleka shule sasa hivi tena ndoa. Mama, ongea na baba.
Basi mwanangu, nakuahidi hautaolewa, sawa?
Ndio mama.
Imepiga penyewe mwanangu.
Ah, hii yenyewe hiyo original. Achana na mama muuza, weka hapa kwanza. Sasa sikia, mimi na mchongo kama tulivyoongea, binti yangu lazima aolewe, sawa? Ehe, hapo tumeshapanga.
Sema Tiko, mimi nakwambiaje?
Ehe.
Huyo anaolewa na mtoto wangu.
He, wewe mbona niangalia hivyo?
Hapana, hapana, mimi nakuangalia wewe mwenzangu unasoma, unaenda shule, lakini mi babangu na mamangu hawataki kunipeleka shule.
Kwani wewe hausomi?
Ndiyo, mi sisomi, babangu anataka mi niolewe.
Uolewe?
Serengeti TV tumekusudia kukuhabarisha na kukuburudisha.